Na hapa nipo na mzee wa mashuka, ni shabiki ndakindaki wa Yanga, anatenda kucheza dakika 90, yeye kazionaje? Mzee wa mashuka, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Heli. Kwema kabisa.
Kwema.
Karibu kwenye ulimwengu wa soka wa Yanga African Sports Club ambayo ndo timu pekee inayoonyesha. Umeona mechi ya leo? Mechi ya leo umeiona?
Nimeiona.
Sasa angalia ya kesho.
Kwa nini itakuwa ni tofauti gani?
Yaani utofauti wa mechi ya leo na kesho, ukiangalia kikosi cha kwanza kilicho ambacho kinaanzaga rasmi ni Aziz Ki peke yake na Dube.
Cha leo hicho.
Cha leo hicho. Yaani Aziz Ki na Dube ndio wachezaji ambao wanaanzaga, lakini ndio waliobakia wote under 20. Sasa angalia kikosi cha kesho, kudadadeki Ateba hapa, sijui nani hapa, sijui nani hapa, Shemaloni kule, sijui Kamala huku.
Kamara kesho hayupo.
Nani?
Kamara yupo kesho.
Tuko hapa.
Kesho hayupo Kamara.
Tuko hapa.
Mimi nakwambia mzee wa mashuka.
Ndio amekupigia simu.
Kocha kaongea kwenye press.
Sikiliza nikwambie. Gusa achia tukachukue ubingwa. Gusa achia tukachukue ubingwa. Yanga Afrika ndo timu pekee ambao kwamba inaenda kutetea vikombe vyake vyote vitatu. Tumechukua ngao ya jamii. Sushanielewa? Tunaenda kuchukua ligi kuu. CRDB nayo tunaitaka.
Naitaka.
Kwa sababu sisi ndo wetu wenye historia ya kuchukua vikombe vipya vyote. Ukiangalia kwamba ladha ya CRDB hakuna mwenye ladha yake zaidi ya Yanga Africa Sports Club. Kwa hiyo kuipoteza CRDB mapema kiasi hiki hatuwezi. Na tunasema kwamba kitu kimoja, na kuija kwenye ligi kwamba NBC ndio Yanga pekee ambayo ina ladha NBC. Kama kuna mtu mwenye ladha NBC niambie.
Kulikuwa kuna ugumu gani kuelekea katika hii mechi baada ya kupoteza pale Benjamin William Mkapa?
Kulikuwa kuna umuhimu gani?
Kuna ugumu.
Hakuna ugumu. Na wala hakuna kitu chochote ambacho kwamba kinaweza kasumbua, kwa sababu ujue unapocheza na timu ndogo usifanye kuziadhibu mapema. Sushanielewa? Ukiziadhibu mapema tayari zinachoka mapema, unaweza ukaziaibisha ukatia hata goli 30. Kwa sasa Yanga ambacho walikifanya walitaka kwanza kuwatengeneza ili watu wapate kwanza vijineno vya kuongea ongea kwamba oh, wale watoto si ni namna gani, si hivi na hivi. Ukishinda mapema magoli mengi tayari watu wanasema mmekutana na timu dhaifu.
Kipindi cha kwanza ulikuwa na pressure, ulikuwa unaonekana ni mtu wa wasiwasi, shuka likai.
Yaani shida ni kwamba kitu kimoja, huu uwanja unasababisha mpaka tutoto unaonekanika kila dakika. Yaani ukiwa huko huko namuona mashuka yule pale, si nani yule. Yaani mimi sikuwa na pressure ila isipokuwa kwamba wasiwasi wangu, ujue huu uwanja una upepo sana karibu na bichi. Kwa hiyo nani shuka likipepea hivi unajua kabisa kwamba mzee wa mashuka na hapana. Kwa ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo kama kwa yoyote yule ambaye anajua kwamba ana swali la kuuzia kuhusiana na Yanga Africa Sports Club yuko, mimi niko tayari kujibu swali lolote lile.
Swali lolote. Mzee wa mashuka, mmetoa msemaji kwenda kushiriki draw ya AFCON. Mnajivunia kwa kiasi gani?
Sema mmetoa rais wa wasemaji kwa amealikwa. Ujue kuna kitu kinaitwa kualikwa. Yaani ujipeleki ujue. Na ndio maana ukiambiwa kwamba huyu kaalikwa ujue kwamba ni mtu, ujue Yanga ndio ina timu ambayo ni viongozi ambao wanashiriki CAF. Yanga ndio ina mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Yanga ndio ina timu ina msemaji ambao kwamba ni msemaji wa vilabu vya barani vyote Afrika. Kwa lazima kwamba apate nafasi ya kwenda kuangalia makundi ya AFCON yanakuwaje. Wakikosea anasema kwamba jamani hapa wekeni hivi.
Ila ule ulinzi aliotoka nao pale Jangwani.
Sasa angekuwa mtu mwingine pale, angekuwa mtu mwingine, angekuwa mtu mwingine yule mwana Simba, angekuwa mtu mwingine mama mama, mama.
Gani sasa huyo? Angefanyaje?
Tusingelala mjini.
Kwa nini?
Mjini tusingelala.
Kwa nini usingelala?
Yani kwamba yani ingekuwa ni makelele makelele, yani kwanza hata kwa wanachama wao, yani wangekuwa ni makelele makelele matupu. Lakini sisi wanayanga, msemaji wetu kaalikwa, lakini kwamba sisi kwamba jamani hivi na hivi. We angalia tu kwamba kelele zinazopigwa ambao wameenda kuwaombea wachezaji wapewe uraia.
Asi wametaka tu wacheze timu za taifa.
Wakina nani?
Wachezaji.
Sasa mchezaji umuombei, mchezaji anaomba mwenyewe. Yani kwamba ye mwenyewe anapotaka kwamba jamani Tanzania mimi nimeipenda, nataka nifanye moja mbili tatu. Kwa hiyo mnamshauri kwamba bwana yeye kutaka kwenda anzia hapa, toka hapa, nenda hapa, nenda hapa, utakuwa kama utafanikiwa utafikia hapa. Lakini sasa wewe mwenyewe unapotoka hadharani unaandika barua kwamba wachezaji wangu 9 wabadilishe uraia. Huo ni ufedhuli, huo ni unani, ni ukosefu wa nidhamu na kuwakosea wachezaji.
Kwa kumalizia mtu wa tarehe 1.
Kwa kumalizia ni kwamba tukutane tarehe 1 tuje tule goli 5 zingine hapa.